يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amewaleta umma huu, ummatu Muhammad, akawafaridhishia kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wale wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaishi kwenye ulimwengu huu hali ya kuwa wamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu huenda akawa kwenye njia hii kisha akabadilika kwa kati, akapotea na akaacha njia iliyonyoka. Na haya yote yaonesha kwamba waumini na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wahitajia thabat, wahitajia kuthibitishwa kwenye haki mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapowachukua, kwa sababu nyoyo za ibad ziko baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huzizungusha anavyotaka. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قلوب بني آدم كلها بين أصبعين من أصابع الرحمن كقلب واحد يصرفه كيف شاء. ثم قال صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nyoyo za wanadamu wote ziko kwenye vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, zote kama moyo mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala hugeuza anavyotaka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba, Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. E Mola mwenye kugeuza nyoyo, basi ukizigeuza nyoyo zetu zigeuze kwenye kukutii wewe, kutoka kwenye taa kuenda kwenye taa. Ibadallah, وعن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر في دعائه: يا مقلب القلوب Thabbit qalbi ala dinik. Faqala Anas: ya Rasul Allah, inna amanna bik wa amanna bima ji'ta bihi, hal takhafu alayna? Qala na'am, innal qulub baina asba'ain min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa shaa. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah fi sunanihima. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii Anas ibn Malik asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha dua hii, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, basi uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Anas ibn Malik akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, inna amanna bika wa bima ji'ta bihi, sisi tumekuamini na tumeamini kile ulichokuja nacho. Hal takhafu alaina, hivi waogopea nyoyo zetu zitageuka? Hivi watuogopea labda tuweze tukapinda? Qala na'am, Mtume akaambia na'am, innal quluba baina asba'ain min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa sha. Fahamuni, hizi nyoyo ziko baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, huzigeuza anavyotaka. Ibadallah, baada ya haya kufahamu kwamba mtu huweza akageuka akaacha njia iliyonyoka akatoka kwenye sunna, bal akatoka kwenye Uislamu. Kwa nini tusiwe na hofu? Kwa nini tusiogope huenda tukabadilika kabla hatujakufa? Limadha la nakhaf wal khatima mughayyaba wal aqibatu mastura wallahu almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Kwa nini tusiogope? Na hatujui tutakufa kwenye hali gani, hatujui mwisho wetu utakuwa vipi. Limadha la nakhaf, kwa nini tusiogope? والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن العبد لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu na mja aweze kufanya matendo ya watu wa peponi paka ikabaki bado kidogo tu aingie peponi, fayasbiqu alayhi alkitab, akatanguliwa na kitab akafanya matendo ya watu wa motoni akaingia motoni. Ibadallah, limadha la nakhaf, kwa nini tusiogope baada ya haya yote? Ibadallah, lazima kila mu'min awe na hofu, aogope Allah subhanahu wa ta'ala, hajui atamukhitimisha vipi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mu'min afaa ayafuate ili apate thabat na Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kwenye dini yake. Ibadallah, katika mambo ambayo humsaidia mtu kupata thabat na kuthibiti kwenye dini ni ash-shu'uru bil faqri ila tathbiti Allah ta'ala, ni mja kuwa na hisia kwamba saa zote yahitajia kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vovote unavyofanya katika amali ya khairi isikughuri, jua wewe saa zote watakikana uthibitishwe na Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na hisia za aina hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala linabiyhi walaula an thabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat thumma la tajidu laka 'alayna nasira. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul khalq walaula an thabbatnak. يقول الطبري رحمه الله تعالى في تفسيره ولولا أن ثبتناك يا محمد بعصمتنا إياك مما دعاك إليه هؤلاء المشركون من الفتنة لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا، أي لقد كدت تطمئن وتميل إليهم شيئا قليلا.
Lau tusingokuthibitisha, lau sisi kukuthibitisha ewe Muhammad katika yale wanaokuita nayo hawa mushrikuna katika fitna, basi ilikuwa umebaki kidogo tu umili na upotee uwafuate wao. Ibadallah, huu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambiwa walaula an thabbatnak. Hii kuonesha kwamba sisi tunahitajia saa zote kuhisi kwamba tunahitajia kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila sala, kila rakaa tusema ihdina siratal mustaqim. Hii kuonesha siratul mustaqim, ikiwa uko ndani yake basi maana yake ni uthibitishwe, na ikiwa uko nje yake ni maana yake uongozwe. Hii kaonesha watu wafawe na shuur ya kutaka thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ya watu kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au sababu ya pili ya kupata thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na iman na tauhid ni sababu ya wewe kupata thabat na kufa kwenye hali ya kuwa umekufa kwenye taa. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha kina nani? Alladhina amanu, wale walioamini ndio hupata thabati hii. Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha walioamini, wenye iman, wenye tauhid, walioko mbali na shirk, ndio hupata thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال ربكم جل وعز إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم، إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala pale alipowaletea wahi malaika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao, kisha akasema fathabbitu alladhina amanu, wathibitisheni kina nani? Alladhina amanu, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ikaonesha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu za kupata thabat. Sababu ya tatu ya kupata thabat ni arrujuu ila kitabillahi, arrujuu ila kitabillahi tilawatan wa ta'alluma wa ilman wa tadabbura. Ni mtu kurudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kujifunza kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa ilmu iliyoko ndani na kuzingatia iliyokuja kwenye kitabu hichi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita alladhina amanu. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, amekiteremsha kitabu hii, ameteremka nayo ruhul qudus, yani Jibril, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, bil haqq, ameteremka nacho kwa haki. Kwa nini hii Qur'an? Liyuthabbita alladhina amanu, ili iwape thabat wale walioamini. Kwa hiyo kaonesha kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na Qur'an ni sababu ya mtu kupata thabat na kuthibiti kwa yale atakayoyasoma kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ukisoma visa vya manabii waliotangulia itakuwa ni sababu ama ni jambo litakalo kukukokota kwenye kuthibiti kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, hayo yote tunayokueleza katika visa vya mitume, twakueleza habari za waliotangulia katika mitume ili iwe wao ni kiigizo kwako. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, sababu ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuadak, ili moyo wako upate utulivu na uthibiti kwenye haki. Ukisoma Qur'an, ukisoma visa vilivyotangulia, itakupatia thabat Na kukuonesha matatizo si chochote, na kukuonesha kwamba hii dunia ni fania, na utathibiti moyo wako. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Ibadallah, sababu ya nne katika sababu za kuthibiti ni nasru dinillahi wa nasru awliyaihi almuttaqin, ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwanusuru waja wake wacha Mungu. Ukawanusuru wale wacha Mungu na ukainusuru hii dini ya Allah, basi ni sababu ya kupata thabat na kuthibiti kwenye dini paka kufa kwenye hali hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansuru Allah yansurkum, mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala naye Allah atawanusuru, kisha wayuthabbit aqdamakum, na Allah atazithibitisha nyayo zenu, bimaana atawathibitisha kwenye haki. Ibadallah, kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la lazima kwa kila mtu kunusuru dini ya Allah kwa kadri anavyoweza. Hadha wa nasrullahi, hadha wa nasru ad-dini fardun lazimun la lilkifayati bal ala al-a'yani biyadin wa imma bil-lisani fa in ajaz فبالتوجيه وبالدعاء بجنان. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى في نونيته: هذا ونصر الدين فرض لازم. Ifahamike, kuinusuru dini ni faradhi ya lazima, la lilkifayati bal ala al-a'yani, sio fardhu kifaya, bal ala al-a'yani, kwa kila mtu ni faradhi kuinusuru dini yake, biyadin wa imma bil-lisani fa in ajaz tafa bitawjihi au ad-du'a bijanani. Kunusuru dini ya Allah ima kwa mkono ama kwa ulimi, kwa kusema. Ukishindwa na hizi mbili, basi kwa kulekeza na kwa kuchukia kwa moyo ama kuomba dua. Ibadallah, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni faradhi ya lazima, na faradhi ambayo ni kwa kila mtu, na hili mtu akilifanya ndio atapata thabat. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika sababu za kuthibiti kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sualu Allah athabat, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat. Saa zote kila mtu afaa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kwenye haki na amthibitishe kwenye dini na amfishe kwenye hali hiyo. Hii ndiyo sifa ya umini. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi wasfi haula'i almu'minin, rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumi alkafirin. Katika sifa za waumini wale waliokutana na jeshi la Jalut wakaomba, katika walioomba, rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana, afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana, tumiminishie subra na uthibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utunusuru dhidi ya watu waliokufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bal nabiyukum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru fi du'aihi, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa khairul khalq wa huwa man huwa sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akikithirisha kwenye dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ibadallah, katika sababu za kuthibiti kwenye dini hii Ni kurudi kwa maulama na kuwaidhika na mauidha yao. Ukihisi moyo umepata ususuwavu, basi rudi kwa ahli alilm, usikize mauidha na usikize yale wanaokuambia na uyafuate. Hii ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupatia thabat. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bih lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bih, lau ingekuwa hawa watu wafanya yale wanaoamrishwa na kujiepusha na yale wanaokataza, lakana khayran lahum, basi hilo lingekuwa bora kwa wao, wa ashadda tathbita, na ingekuwa ni jambo kubwa zaidi lenye kuweza kuwathibitisha kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akihisi ususuwavu, rudi kwa ahli ilm na uwaidhike na yale wanaokuambia, ujitahidi kuyafuata, na moyo wako utalainika ukiketi na watu wa khairi, watu wanaokukumbusha akhira. Usiketi saa zote na watu wanaokukumbusha dunia tu, sengine tafuta watu watakaokumbusha akhira. Hili ni jambo ambalo litakupatia thabat kwenye dini yako. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at bina adh-dhunun, kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at bina adh-dhunun wa daqat bina al-ard atainah, ay shaykh al-islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fama huwa illa an narah wa nasma'a kalamah fayanqalibu kulluhu 'anna, fayadhhabu kulluhu 'anna, وينقلب انشراحا وقوة ويقينا وطمأنينة. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema, ilikuwa tukihisi kwamba ardhi imekuwa nzito, nyoyo zimepata dhana nyingi mbaya mbaya, ilikuwa twaenda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Qayyim alikuwa wakipata mambo haya, wakihisi nyoyo zimeanza kupata ususuwavu, waenda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fama huwa illa an narah wa nasma'a kalamah, asema tukimuona, yani kule kumuona tu twakumbuka akhira. I wallah, kuna watu ukiwaona wakukumbusha akhira na kuna watu ukiwaona wakusahaulisha akhira. Kuna watu ukiona sura zao tu huoni isipokuwa dunia, na kuna watu ukiwaona huoni isipokuwa akhira. Wanasmaa kalama, na tusikize maneno yake, tukawa tumsikiza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zile dhunun na zile kaswa zote zatuondokea, ikageuka, kisha tunakuwa na inshirah, nyoyo zapata ukunjufu, toa na nguvu tena, toa na yaqeen, toa na utulivu kwa kuketi na watu wa khairi. Ibadallah, hili ni jambo ambalo la kupatia thabat, kuketi na ahlul khair, ahlul ilm, watu wenye ilmu, kuketi nao ni sababu ya kukumbusha akhirah na ni sababu ya kupata thabat katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bal usubiri kwenye jambo hili. Hii ni sababu pia Allah kukuongezea thabat. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala linabiyhi, wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Allah, wasbir nafsak, isubirishe nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, subiri pamoja na wale wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na mchana. Bilghadati wal ashi yuriduna wajha, asubuhi na jioni wakitaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na uso wake. Subiri na watu hawa, kwani kuketi na ahlul khair itakufanya usubiri kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na masaib ya kidunia utayaona si chochote. Lakini ikiwa saa zote waketi na watu wa dunia, watakusahaulisha akhira kiasi ya kuwa utaghafilika paka huenda mauti akakupata kwenye hali hiyo, waliyadhu billah. Sababu ya mwisho ibadallah, Katika sababu za kupata thabat ni tarku dhulm, kuacha dhulma, kuacha dhulma sawa sawa iwe ni dhulma ya nafsi kama ushirikina na maasiya, na kadhalik kuacha kuwadhulumu wengine ni sababu ya kupata thabat. Ikiwa wewe ni dhalim, basi utakuwa mbali na thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati ad-dunya ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ويضل الله الظالمين. Allah huwathibitisha wale walioamini hapa duniani na akawapoteza wale madhalim. Wale madhalim hawapati thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin ويفعل الله ما يشاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.